Mtazamaji wa Matiya TV, tuki katika uwanja wa mpira wa Sokoine hapa jijini Mbeya, tayari tunaweza kusema kwamba kuna mashindano kwa ajili ya kuweza kuchuja watu ambao wataweza kufanya vizuri katika masuala mazima ya riadha au unasema kusema kwamba marathon. Sasa unaweza kusema kwamba mashindano haya yanafanyika kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 kwa ajili ya kuweza kuwachuja wale ambao wataweza kufanya vizuri, basi wataweza kwenda Dar es Salaam, ambapo tarehe 22 basi mashindano Dar es Salaam yataweza kufanyika, na ambao watakuwa na vigezo au sifa ambazo zinatakiwa basi wataweza kwenda Japani katika Olympic ya mwaka 2020. Na tukiwa na miongoni mwa watu ambao wameshaweza kufanya vizuri katika mita 100 kwa siku ya leo katika mchujo huu, tunaye hapa ambaye ataweza kujitambulisha, pia ataweza kusema namna gani basi ametumia sekunde ngapi katika ushiriki huu wa mita 100 katika mchujo huu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ezra Esau Sanga.
Umekimbia mita ngapi?
Mita 100.
Mita 100.
Ndio.
Na umetumia sekunde ngapi?
13.48.
13?
Sekunde 13.48.
Labda jitihada zipi ambazo ulikuwa umefanya hadi baadaye ukaweza kubahatika na kuwa mshindi katika mchujo huu?
Mimi na imani ni mazoezi tu.
Ni mazoezi.
Maana huko hamna, yaani ni mazoezi tu, sina mengine.
Lakini tunasubiria kwamba tarehe 22 mtaweza kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mchujo zaidi, na wale ambao wataweza kufanya vizuri basi wataweza kuwakilisha taifa huko nchini Japani kwa ajili ya Olympic ya mwaka 2020. Labda umejiandaa vipi? Na tukiangalia kwamba hapa Mbeya hali ya hewa kama jinsi unavyoweza kuiona ni baridi baridi, lakini unaangalia kule Dar es Salaam ni joto zaidi. Mazingira yakoje, umeyaweka vipi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na wenzako wa Dar es Salaam?
Hamna, hali ya hewa ni hali ya hewa. Na cha msingi tu ni mazoezi. Na kama hali ya hewa tu unaweza kukabiliana nayo.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Magembe Francis. Ni miongoni mwa washiriki wa mbio fupi wanaita au kufukuza upepo mita 100.
Tumeshuhudia kwamba umekimbia mita 100 na umekuwa mshindi wa pili, lakini wa kwanza ametumia sekunde 13. Je, upande wako umetumia sekunde ngapi?
Mimi kwa upande wangu nimetumia sekunde 13 na pointi 56.
Na pointi 56.
Ndio.
Kwa hiyo hujatofautiana sana na mshindi wa kwanza.
Sijatofautiana sana na mshindi wangu wa kwanza.
Tunatarajia kwamba tarehe 22 mtakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mbio hizi fupi za mita 100 kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha taifa Japani, yani Olympic za mwaka 2020. Umejiandaa vipi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na wenzako wa Dar es Salaam, ukiangalia kwamba huko Mbeya na hali ya hewa ya Mbeya unaifahamu vizuri zaidi?
Ndio, na kujiandaa ni mazoezi. Na ushindi ni mazoezi. Hauwezi ukaamka tu nyumbani unaenda kukimbia bila kufanya mazoezi. Hauwezi kufanya chochote, unaweza ukaanguka tu mapema. Lakini tunaomba tu muendelee kutuombea. Na binafsi mimi nilikuwa sio mtu wa mazoezi sana. Na niliambiwa tu na wenzangu kwamba kuna mashindano sehemu hii, kuna watu wanaandaliwa kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Then baada ya Dar es Salaam unaenda ngazi zinazofuata. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa kwa sababu ninaamini kwamba nina kipaji cha kufanya cha kukimbia. Kwa hiyo nikifanya mazoezi kwa wingi, ninaamini hata yule mwenzangu atakuwa ananiona kwa mbele.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jeremia Jafet.
Tumeshuhudia kwamba umekimbia mita 5000 katika uwanja wa Sokoine. Labda changamoto zipi ambazo umekumbana nazo wakati unakimbia hadi kwanza umetumia muda gani katika kukimbia kwako?
Kwa mimi kwa siku leo nimeweza kutumia dakika 18 na sekunde 15. Ya ndo muda ambao nimeweza kutumia kwa siku ya leo.
Tukiangalia kwamba umeshaweza kutumia muda kama huo, lakini kumbuka kwamba kuna wenzako ambao Dar es Salaam ambao utakutana nao tarehe 22 na watakaoweza kufanya vizuri basi wataweza kuchaguliwa kwenda Japani kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha taifa kwa Olympic ya mwaka 2020 huko Tokyo. Kama wewe umejiandaa vipi kulingalia hali ya hewa ya Mbeya na hali ya hewa ya Dar es Salaam ambapo mashindano yatafanyikia?
Ya kwa upande wa hali ya hewa naweza nikasema sisi tuna mazingira mazuri kwa ajili ya mazoezi. Ya kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi tu kujituma katika mazoezi na kuelewa kwamba ni nini ambacho tunatakiwa tufanye na tujue ni nini kipo mbele yetu.
Tumeshuhudia kwamba kati ya wakimbiaji ulianza na spidi hiyo hiyo na pia ukamaliza na spidi hiyo hiyo, haujapunguza spidi yako. Labda kipi ambacho kimekusaidia kwamba spidi yako uweze kumaintain na ikawa ile ile mwanzo hadi ulipoweza kutamatisha mbio zako?
Ya kilichonisaidia ni kwamba ni mazoezi ambayo nimekuwa nafanya mara kwa mara, pia mazoezi ya spidi ambayo nimekuwa nikiyafanya, kujua ni mwendo upi ambao natakiwa niutumie ambao unaweza kunisaidia.
Lakini tunashuhudia kwamba wengi huwa wanaogopa kukimbia mita kama hizo, lakini wewe kipi ambacho kimekuhamasisha kwamba na uende mita nyingi kama hizo, wakati wengine wanaenda tu mita 100, lakini wewe umeenda mita 5,000?
Nimejua kwamba uwezo wangu mimi ni mkubwa na kwamba kwa mita ndogo hizi kikweta nikimbia naweza nisitosheke, lakini nikikimbia hizi mita ndefu najua kweli nimepambana, na hata nikishinda najua kweli nimefanya vizuri. Lakini pia ili nipe hamasa ya kufanya mazoezi zaidi, kwa sababu nikiwa mita ndogo pia mazoezi yangu yatakuwa chini.
Mtazamaji wa Matiya TV, tukiwa na mwandaaji wa mchujo wa watu ambao wanaweza kukimbia mita 100, 1000 na pia 10,000 katika marathon hii kwa ajili ya kuweza kuandaa au kuwachuja watu ambao wataweza kufanya vizuri katika mbio hizi ambazo tunaweza kushuhudia kwamba zitafanyika tarehe 22 jijini Dar es Salaam, na watakaoweza kufanya vizuri basi wataweza kuliwakilisha taifa huko nchini Japani katika mji wa Tokyo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Luiza John, ni mwandaaji wa mashindano haya, ni maandalizi tuseme, na vile vile ni trial kwa ajili ya kuchagua wachezaji watakaoenda kwenye mashindano ya taifa, ambao watakaochaguliwa wataenda kwenye mashindano ya Olympic ya 2020 yanayofanyika huko Japan.
Kama mwandaaji, na pia tumeshaweza kushuhudia kwamba watu ambao wameshaweza kujitokeza wamekimbia mita ambazo walikuwa wameshaweza kuzichagua. Labda changamoto zipi ambazo umeshaweza kuziona kwa washiriki wako katika mbio hizi za marathon ambazo zitaweza kufanyika tarehe 22 Dar es Salaam, lakini watakaoweza kufanya vizuri basi wataenda Japani kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha taifa katika Olympic ya mwaka 2020?
Changamoto ipo. Changamoto kwanza ni uwanja. Tunaomba kama wadhamini watajitokeza watusaidie kutengeneza uwanja, bado haupo standard. Kwa hiyo time kupatikana hapa ni ngumu. Labda tutakao wapata waende wakajaribu kwenye kiwanja cha taifa kile, at least wapate muda unaotakiwa. Lakini kwa kwetu hapa Mbeya, ukizingatia na sasa hivi kuna mvua nyingi, kwa hiyo kiwanja chetu bado hakipo vizuri kwa ajili ya mashindano, lakini tunajitahidi hivyo kwa sababu tunapenda riadha na tunapenda kushiriki. Kwa hiyo tunafanya kama hivyo tunavyofanya, kama hivyo ulivyoona wachezaji wapo na wanashiriki na wanacheza kwa moyo wao wote.
Ukiangalia hali ya hewa ya Mbeya na pia hali ya hewa ya Dar es Salaam, huku ni baridi muda mwingi na pia mvua mvua, lakini ukiangalia kwamba kule Dar es Salaam muda mwingi ni joto. Kwa washiriki wako wa mbio umeshaweza kuandaa vipi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na wenzao wa Dar es Salaam basi na hawa wa Mbeya wakaweza kufanya vizuri katika mashindano au mchujo huu?
Sehemu zote ni nzuri, lakini kivizuri zaidi nadhani ukishindana kwenye baridi ukaenda kwenye joto utakuwa na uvumilivu mkubwa zaidi, kwa sababu hali ya hewa ya baridi, ukitrain kwenye hali ya hewa ya baridi ukienda kwenye joto unakuwa na advantage kubwa sana. Lakini sisemi kwamba wa Dar es Salaam labda watakuwa hawawezi kucompete na watu wa Mbeya, hapana. Nao wakifanya mazoezi kwa bidii na nguvu zao zote, mashindano ni mashindano na kutrain ni sehemu yoyote ya kutrainia ni nzuri tu, lakini cha msingi kwa mkoa wa Mbeya ni mkoa mzuri ambao unaweza ukafanya mazoezi kwa nguvu, kwa sababu kuna vilima, kuna tambalale, kwa hiyo ni sehemu salama na nzuri kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kufanya vizuri.
Na support ya wananchi katika ushiriki wa mbio hizi labda ikoje kwa mkoa wa Mbeya?
Kwa kweli sapoti za washiriki, mimi kwanza nipende kushukuru kwa vilabu ambavyo vipo hapa Mbeya. Kwanza kilabu cha Green City Runners, vile vile Mbeya Afya Kwanza, vyote hivi vina wachezaji ambao wanaweza kuja kuparticipate kwenye haya mashindano. Kwa hiyo naomba vilabu vingine viweze kujitokeza na tuweze kuwa na wachezaji wengi kwenye vilabu, kwa sababu vilabu ndivyo vinavyotengeneza wachezaji. Kwa hiyo tutasaidia vile vile chama cha riadha kupata wachezaji kutoka kwenye vilabu, kwa sababu michezo wachezaji wanatoka kwenye vilabu na si kwenye chama.
Tofauti na maandalizi labda ya mashindano na mchujo huu, labda ni mara ngapi huwa mnafanya au mnaandaa watu tofauti na hii ambayo inaandaliwa kwenda kufanyika nchini Japani?
Kuna mashindano mengi hapa karibuni. Kuna mashindano ya mwezi wa 5 ambayo ni Mbeya Tulia Marathon yatafanyika hapa, na tutakuwa na mbio za barabarani 21, 42, kuna mbio za watoto kilomita 2, mbio za fun run ambao ni kilomita 5 ambao na mheshimiwa huwa anakimbia, naibu spika. Alafu kuna mbio za uwanjani.
Naibu spika labda ni nani? Kwa sababu
Naibu spika Tulia Ackson.
Kwa yeye atakuwepo na atakimbia.
lazima Na anakimbia.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 2 mwezi wa 5.
Tarehe 2 mwezi wa 5.
Ndio.
Unaambia nini watazamaji wa Matiya TV nao basi waweze kushiriki na kuweza kuungana na mheshimiwa kwa siku kama hiyo ya tarehe 2 mwezi wa 5?
Nawaambia washiriki wote waje wamsapoti mheshimiwa kwa kuwa ile mbio ni ya afya kilomita 5, na hizo zingine zinatoa hela, wanapata zawadi za hela. Mtu anatoa 30,000 kiingilio, lakini anapata mamilioni. Kwa hiyo nawaalika, naomba waje kwa wingi wasapoti mbio yetu ya Mbeya, Mbeya Tulia Marathon, ili waweze kunufaika na mashindano hayo. Wasichukue watu wengine hela, tuchukue wana Mbeya, kwa sababu kuna mita 100, mita 200, 400, 800, mshindi wa kwanza anapata 500,000. Kiingilio shilingi 20,000. Kwa nini tuziache hizo hela wana Mbeya? Kwa hiyo nawaomba waje kwa wingi, na wadau wote wanaoona kwamba wanaweza wakasapoti mbio yetu waje basi wasapoti.
Mtazamaji wa Matiya TV, hii si ya kukosa. Tarehe 2 mwezi wa 5 Mbeya Tulia Marathon ambayo itaweza kufanyika hapa hapa Mbeya. Labda itafanyikia wapi watu waweze kujitokeza?
Uwanja huu wa Sokoine, itatoka barabarani huko lakini itarudi hapa hapa.
Mtazamaji, kama jinsi ulivyoweza kusikia kwamba tarehe 2 mwezi wa 5 kutakuwa na Tulia Marathon, Mbeya Tulia Marathon ambayo itaweza kufanyika katika uwanja wa Sokoine, na mheshimiwa ambaye ni naibu spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson atakuwepo naye akiweza kukimbia kwa mita ambazo ataweza kukimbia. Tuweze kushukuru tu kwamba kwa kuweza kutufuatia Matiya TV kupitia Sports Power. Mimi ni John Heka, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.